Mimi ndio mwenye shamba, unaona. Sasa huyu baba anavyodai kwamba ningemlalamikia, mimi sipajui kwake. Juzi anavyodai jana, juzi ndio nilikuja hapa nikaa najaribu kuulizia, jamani, kwanza nimesafiri, nimekuja juzi hapa ndio nakuja nakuta huu uharibifu. Nikamwita yule mama wa pale mfuga nguruwe, nikamwambia jamani, mna kuku? Hebu oneni kuku wenu, mahindi yenyewe yamepigwa na jua, halafu kuku tena wanaharibu, nitatoamo nini sasa humu? Sasa mimi sina kuku, unaona. Ilikuwa ni Jumatano, nikawauliza hawa, mna kuku? Kaambia fungieni kuku wenu, unaona, huu ni uharibifu.
Tajikinga kanisani, mwambie mchungaji tufungulie kanisa.
Hawakunielewa. Sasa watoto wamekuja jana jioni huku kupiga dawa, unaona, kupiga dawa hiyo ya sumu ya nani, ya mahindi.
Ya mahindi.
Na hivi wamepulizia haya mahindi, wametoa wamepukuchua, wakapulizia, si ni watoto?
Sawa, pengine watoto uliwaagiza waje waweke na sumu kwenye mahindi, na ulisema jana kwamba mtakuja kuokota kuku juzi.
Jana sikuweko.
Uliongea kweli kwa majirani?
Nikaambia hivi, mtu kwa mfano akaua kuku zenu mtajisikiaje? Mtu analima ili apate faida, na nyie mnafanya biashara ili mpate faida. Sasa tunavyofanyiana hivi sio vizuri. Nililimaga maharage humu siku,
Kwa lakini uliwaambia kwamba mtakuja kuokota kuku.
asikumwambia mtakuja kuokota kuku.
Ulimwambiaje?
Nilimwambia mfungie kuku zenu zinaharibu, lakini kusema mtakuja kuokota kuku humu mimi sikumwambia.
Kwa majina naitwa Seif Kasigara, ni balozi wa shina hili. Hili shina ni shina namba 11, mtaa wa Uwanja, ni Uwanja Mashariki, wengine wanapenda kuita Uwanja ya Majarubani. Tukio hili kwa kweli mimi limenisikitisha kwa namna moja au nyingine, kwa sababu nimepigiwa simu asubuhi na wananchi wa eneo hili wa mtaa wangu wa shina hili, wakanieleza lililojiri hapa eneo la shamba hili. Nimefika kakuta kuku wamekufa humu wengi kusanywa, unaona, wengine wanatolewa kwenye miji ya watu. Basi nilichofanya ni kumpigia mwenyekiti wa serikali ya mtaa ili swala hili aweze kuchukua maamuzi stahiki na kuona nini tunafanya. Nashukuru amefika kwa muda mwafaka na hali mlioiona ndio hii. Basi sisi tunabaki na masikitiko, lakini hili swala sasa tuachie vyombo vya sheria, wao wanajua watafanyaje na nini kitaendelea, kwa sababu swala hili kwa jamii si.
Lakini sasa hatujajua wamekufa kwa mazingira gani, lakini inavyoonekana ni kama wametegwa sumu. Kwa hiyo nilichokifanya, nilikuwa umbali kidogo maeneo ya Nyantorotoro, nikamwambia balozi nakuja. Nimekimbia kweli kuja kufika hapa nakuta wananchi ndio wamejikusanya hivi, na mimi nikaanza kushuhudia kuku, majogoo, majike, unaona matetea, lakini pia tumeshuhudia na familia nyingine ambayo tayari walikuwa wameshapika mboga kama unavyoishuhudia hapa. Hili ni firigisi kama unavyoliona ni firigisi, unaona hili ni paja, paja lililoshiba kabisa. Huyu jogoo huyu kwa thamani ya kuuza tu mnadani pale hapungui shilingi 30,000 au 35,000 kwa sikukuu hii. Lakini mimi niseme tu kwamba mama huyu amefanya ukatili kama ukatili mwingine, kwa sababu ametenganisha roho ya kuku
Na uhai wake.
na uhai wake, kitu ambacho kiangalia huyu mama ana uwezo hata wa kuua mtu kwa hali hii. Lakini pia mimi niseme tu kwamba mwananchi kama ameharibiwa vitu vyake kwa vyovyote vile, kitu cha kwanza anatakiwa atoe taarifa ofisini, alalamike ili hatua zichukue za kisheria kuliko kuchukua maamuzi kama haya, maana hii leo ilikuwa ni hatari. Badala ya kutekeleza mauaji ya kuku alikuwa anaenda kutekeleza mauaji ya binadamu. Niseme tu kwamba matukio ya mtaa wa Uwanja, lipo na tukio lingine lilitokea karibuni karibuni hapa. Mama naye alikuta mifugo zake, ng'ombe zimelisha shamba lake. Jukumu alilochukua ni kuchukua panga, ni kuwakatakata wale ng'ombe. Sasa ng'ombe ana thamani kubwa. Ukiambiwa kulipa milioni na kitu, ukienda pale mnadani ng'ombe na milioni 2, milioni 1 na kitu, ni hela kubwa sana, ng'ombe watatu. Kwa mimi nishauri tu kwamba wananchi anapokuta changamoto kama hizi, badala ya kuchukua maamuzi magumu kama haya, badala yake auone uongozi, apate kusaidiwa na kusikilizwa. Si tungewakamata kuku hao wangeuzwa, wangelipa mahindi yake kuliko kila alichokifanya kwa leo. Ni kitu kibaya sana.
Pengine sasa hivi mnachukua hatua gani?
Hatua tunayochukua sasa hivi, kwa sababu hili swala na hapa hatujaamini kama yawezekana labda kuna familia zingine tayari wameshakula, pengine wanaogopa au wengine hawapo hapa. Sasa hiyo tunampeleka kituo cha polisi na pamoja na ushahidi huu na makuku hao yote tuliyowabebelea.